Wa goli 5, ushindi mwanana, ushindi wa kuombea mkopo benki kwa upande wa mashabiki wa Yanga, ushindi wa kulipia mahali ukweni 5-5-5. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Baada ya mchezo kumalizika, nipo na mchambuzi wa soka Kangomba. Tunaenda kuzungumza mawili matatu, tathmini ya mchezo mzima ambao umetamatika dakika 90 na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 5-0. Max Nzengeli anaendelea kufunga mfululizo. Pengine nini tafsiri ya ushindani wa kuchukua ndoo msimu huu? Kangomba, mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Wema.
Safi safi.
Umeona wananchi
Kweli yao yao kaka.
yao yao, utaendelea kumhusudu.
Yao yao. Huyu ni fundi sana huyu mtu kabisa.
Ni fundi anafunga goli kama la Michael Idani wa JKT Tanzania kipindi kile anamfunga Metacha Mnata.
Ananikosha. Ndio. Bwana wana deserve ni kwa sababu kama ninavyotanguliaga kuzungumza hapo nyuma kwamba Yanga Gamondi naiona inacheza na ni mzuri. Kwa hiki wanachotuonesha ni mwendelezo wa kile ambacho wanakitengeneza katika uwanja wa mazoezi. Yote kwa yote hii ndo timu. Hii ndo timu kwa maana kwamba timu unavyoitengeneza usiitengeneze kwa kumtegemea mchezaji mmoja ndipo awe anafunga. No. Kwa sababu siku ana uwezo wa kuamka vibaya, siku anaweza akawa injury, timu itashindwa kupata matokeo ni kwa sababu yake yeye kaamka vibaya. Lakini yote kwa yote nimependa Yanga sasa hivi inacheza mpira mzuri. Umeona, unaona kabisa pasi zinapigwa, wanafika golini, watu wanascore magoli, wanarudi kati. Yaani kiujumla Yanga imekamilika kila eneo unalolijua wewe. Kwa kila namba iko full package. Yote kwa yote wana deserve.
Kwa pengine labda kwa namna jinsi ambavyo inafanya rotation ya kikosi, hakuna athari yoyote ama ndiyo tija kubwa ya mwalimu kutengeneza kikosi bora msimu huu?
Yaani kwa rotation wanaoifanya ni mzuri sana, hasa nimsifie kocha ni kwa sababu lazima ufanye rotation ili usimpe ukubwa mchezaji mmoja. Ujue msimu uliopita pale Yanga mkubwa alikuwa anajulikana ni Mayele mwenyewe ndo alikuwa the king, eh? Lakini msimu huu naweza nikakuuliza mwandishi, nitafutie king wa Yanga na bado usimpate. Ukasumbuka sana. Labda ndo Max Nzengeli kwa mbali sana anakuja. Lakini ukija kwangu mimi naweza nikakwambia mimi yao yao fullback namba 2 ananikosha sana. Ni kwa sababu yuko full package. Anafanya kila kitu kilichokuwa bora muda wote. She 5 5 mechi 2 goli 10 na kuongezea tena mechi ya kimataifa 5 goli 3 15. Hatupaswi kuteseka mashabiki wa Simba, tushinde mechi zetu.
Wanakuambia Simba bila Chama haichezi. Yanga yoyote atakayeingia ni kuweka tu.
Sio Simba msimu huu kaka, ni kweli tunakubali maneno yako kama mwandishi. Simba bila Chama ilikuwa ichezi ya msimu uliopita na misimu mitatu nyuma. Sio Simba msimu huu. Simba msimu huu bila Chama inacheza. Sema kuna vitu ambavyo vitakosekana uwanjani ndio utasema pale angekuwepo Chama angefanya jambo fulani, lakini inacheza na itapata matokeo na itascore. Ni kwa sababu yote kwa yote Yanga kashinda mechi 2 goli 10, lakini alichokipata ni nini? Pointi 3. Msimu uliopita Simba ndo kafunga magoli mengi sana, lakini mimi nakupa hii, kila kombe aloshiriki Simba hata kama ni la kuku wa kubeba hilo kombe, lakini yeye ndo kaongoza kwa kufunga magoli mengi. Kwa tunachokipata Yanga ana uwezo wa kufunga hata mchezo mmoja goli 10. Ni rekodi mzuri, CV mzuri, lakini anachokipata ni nini? Pointi 3. Yote kwa yote mashabiki wa Simba hatupaswi kuwa wanyonge na wala hatupaswi kuwa katika hali mbaya. Kila mtu acheze mechi zake. Kila mtu acheze mechi zake, ni kwa sababu kila mtu ana uwanja mpana wa kucheza mechi zake na kupata matokeo, aidha yawe chanya yawe hasi katika mechi zake. Mimi kama mimi mshabiki wa Simba nawapongeza Yanga ni kwa sababu wana kikosi kizuri, rotation wanazofanya mzuri, timu yao ni ya ushindani. Watanistaajabisha tu pale nitakapoona watashindwa kufika hatua ya makundi katika ligi la kombe la kafu barani Afrika. Hapo ndipo nitakaposhangaa, kwa sababu kila eneo wako full package. Wana timu mzuri, wachezaji wazuri, kuanzia goalkeeping mpaka unakuja kwa madefender hapa kati hapa ukiingia, yani hapo kati ndo pazuri, ni kwa sababu kama anapocheza Mkude kuna wachezaji karibuni 7. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo Yanga wamekamilika kila idara. Kwa hiyo nachokitegemea sihitaji ni disappointive kama watu wengi tunaopenda mpira na mashabiki wa mpira wa Tanzania kama walivyotu Disappoint Azam. Azam wanatukosea sana mashabiki wa mpira wa nchi hii. Ni kwa sababu tunawapa zamana, usajili mzuri, kikosi kizuri, wana majina makubwa, lakini yote kwa yote hatari kweli.
Kwa Robertinho ana kipi cha kujifunza kutoka kwa Gamondi?
Robertinho hana cha kujifunza. Hana cha kujifunza kutoka kwa Gamondi, ni kwa sababu unavyomzungumza Robertinho ni kocha mkubwa. Kama ni kocha mkubwa, anachokifanya ndani ya Simba anakijua, ni kwa sababu hajaanzia pale Simba. Kaja Simba na kuja kuweka mwendelezo wa kile alichoendelea kukifanya ama alichokifanya huko nyuma. Sema yote kwa yote, Gamondi ni kocha mzuri. Gamondi ni kocha mzuri, ana deserve sifa. Na sisi mashabiki wa mpira tunamtazamia awe na mwendelezo huu mzuri. Ila naona timu nyingi zitakazocheza na Yanga msimu huu wajiandae kupunguza magoli na si kupata ushindi.
Yaani wajiandae?
Kupunguza magoli na si kupata ushindi.
Inamaanisha nini kauli hii?
Wapunguze magoli na si kupata ushindi, ni kwa sababu hata mimi leo hii mshabiki wa Simba najiuliza nitakavyocheza na Yanga ni mkabe nani, sipati jibu, ni kwa sababu wote ana score. Kazi ngumu hiyo kaka.
Ndio kipindi ambacho alitengeneza timu, tunakumbuka Simba ilikuwa yoyote anafunga.
Ndio. Ni kama ile Simba ilikuwa Jose Luis Miquissone, Deokanda, Simba Kagere, Mugalu, John Bocco, Emmanuel Okwi, ushanifahamu vizuri. Flaga katikati unamkuta Shevchenko, Milaji Athumani, Dilunga. Ndio ilikuwa Simba hiyo, wote anakufunga na ujua anakotokea wapi na anakuja kukufunga saa ngapi.
Simba mnajutia kumwacha Dilunga?
Hatuwezi kujutia. Tunajutia kumwacha Dilunga vipi na wakati alikuwa injury? Hatuwezi kujutia kumwacha Dilunga. Dilunga ni mtoto wa nyumbani. Kaenda pale kurudisha kiwango, atakapo improve akiona anahitaji kurudi nyumbani nafasi ipo, atarudi ata play soka, ni kwa sababu mpira ni undugu, urafiki na ujamaa. Dilunga tujutii kumuacha sisi.
Una ujumbe gani wa kuwatumia mashabiki wa Simba baada ya ushindi wa Yanga mnono kabisa? Mashabiki wa Yanga wanaenda kulala, wanakuambia ukiwapa salamu ni mwendo wa 5 tu.
Salamu nazowatumia mashabiki wangu, kwanza tutulie. Kikubwa tutulie, timu yetu mzuri inacheza, maandalizi mazuri, tuna benchi mzuri, viongozi wenye uweledi, ushanifahamu vizuri. Yote kwa yote mashabiki tutoe tu support kwa timu yetu, ni kwa sababu bado tuna timu mzuri na ndo msimu umeanza. Kama hivyo kila mtu hauna haja kumweleza sijui mtu Onana, sijui Aklamo, sijui Fili, kila mtu anajionea, ni kwa sababu unavotizama kile unachokitizama ni lazima ukione, na si mashabiki wa Simba uwaga tunaona tunachokitizama, si hatutizami tu, si uwaga tunakitizama kile tunachokitizama afu then tunakiona. Ushanifahamu vizuri. Kwa yote kwa yote mashabiki wa Simba tutulie, lakini yote kwa yote mimi niseme tu pongezi kwa watani. Toka nianze kujua mpira wa Tanzania kwa umri wangu nilipofika, msimu huu ndo naona mashabiki wa Yanga wataenjoy zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Muulize mshabiki yoyote wa Yanga atakupa ile nalokupa. Msimu huu anaenjoy zaidi na ataenjoy zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Ni kwa sababu ushindi wa magoli mengi mengi, 5-5, zinaweza zikapanda zikaja hadi 7. Mtu akikaa vibaya atachukua hata nyingi za kutosha, lakini pia kuna mpira mzuri tunauona. Unajua structure ya Yanga ilikuwa ni ule mpira pigwa tufike golini tuka score turudi kati tuanzishe mpira maisha mengine. Lakini Yanga sasa hivi inacheza sexy football. Mpira mzuri, watu wanafungua, unaona ball inatembea, mpira unachezwa, goli nyingi, kila mtu anafunga, watu wanapenda, kila mtu ana mchezaji wake. Lakini msimu uliopita kila mtu alikuwa Mayele. Lakini kila mtu Mayele ni kwa sababu ndo alikuwa na impact kwa watu na alikuwa mshawishi kwa mashabiki. Lakini msimu huu muulize mshabiki wa Yanga wote, kila mshabiki ana mchezaji wake. Mwingine atakwambia Aziz Ki Kawaka ndo mchezaji wangu, mwingine atakwambia mi Max Nzengeli ndo mchezaji wangu, mwingine atakwambia mi Pacome, mwingine atakwambia mi sijui Yao Yao. Kama mimi ni Yao Yao fullback namba 2 hiyo.
Yao yao.
Yao Yao kaka muache sana huyu mtu.
Jeshi.
Yaani Mungu kamnyima kitu kimoja tu, umbo.
Umbo.
Ila kila kitu kampa.
Matege.
Ujue kuna watu wana talenti, lakini talenti yao mpaka kuja kuiona inatakiwa wafanye ziada ya mazoezi. Lakini ule bwana hata kama asipofanya ziada ya mazoezi, akiingia uwanjani unajua talented.
Pumzi muda wote.
Unajua talented jamaa. Yaani hata kama ukimsikiliza kwenye redio, nakumbuka ile Yanga ya zamani au Simba ya zamani, unamsikia ni Zalufani au kunamsikia Didier Kavumbagu mpaka wanafika golini, ndo ukikaa kwenye redio ya sasa hivi unamsikia Yao Yao mpaka watu wanaenda kuscore. Jiulize anacheza mwenyewe?
Ndo hapo.
Anahusika kwa kila moment na ndo mchezaji mzuri.
Asante sana.
Ajiulize sana ndugu yangu Shomari Kibwana, of course na muheshimu, ila abadilike.
Haupaswi kukaba sana, weka balance kati ya kushambulia na kukaba. Kocha atakuona, atakupa nafasi, ukideserve improve. Hivyo yani.
Unawapa sauti gani wana wa YouTube ambao wanakutazama, ni wa mashabiki zako na ni wadau wako?
Bwana, wana wa YouTube kwanza nawashukuru kwa kunifuatilia, na mimi niwaahidi tu mtapata mambo mazuri kutoka kwangu, na bado msichoke kunifuatilia, na pale penye makosa mnikosoe, napokosea mnifundishe, ni kwa sababu pia napenda kujifunza na bado sijakamilika vile vile. Kwa hiyo napokosea, komenti zenu mkikomenti pale nikiziona nitasoma, mimi nitajifunza kutoka kwenu, na then nikija tena nitawapa madini.
Asante sana.
Nashukuru.